Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni kijana wenu wa hapa Nyanchabakenye, lakini nimeguswa na msiba huu siku ya leo, nikaona kama mwanajamii nije tushiriki pamoja kumsindikiza ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda kanisani na hata wale tusioenda kanisani, tunajua siku za mwanadamu sio nyingi. Leo upo, kesho haupo. Mwenzetu leo katangulia mbele za haki, hatujui atakayetangulia kesho ni nani. Yanapotusibu haya, tunayo sababu ya kushirikiana pamoja kwenye shughuli ya maombolezo. Kwa ndugu zangu, kwa umuhimu huo nikaona nijumuike na familia hii, kwa sababu msiba ni wa kwetu sote na hakuna anayependa ampoteze mtu wake. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu kaamua huyo atangulie, basi ni sehemu ya sisi kujifunza kwamba siku moja na sisi ambao leo tuko wazima tutatangulia. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, lakini tuendelee kufarijiana, kujua kwamba sisi sote abasimbete baragamba hano amanyero getu gonsigo hansi kama maherere, lakini onagotangata tokomanya ndohe aletangata. Kwa nawaombea ndugu waombolezaji wote na ndugu wafiwa, niombe Mungu akafanyike kuwa faraja katikati yetu, akafanyike kuwa faraja ndani ya mioyo yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimuombee Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Mungu ndiye aliyetoa na yeye ametwaa, jina lake libarikiwe. Baada ya kusema hayo, naomba yule ambaye yupo kwa niaba ya familia nikaweze kuwakilisha rambirambi yangu kwake, ili angalau iweze kusaidia yale yanayoendelea hapa kwa waombolezaji wanaofika.